Yo, mambo ni vipi? Karibu tena kwenye SKG TV Online. Mimi naitwa TONNYB, Tony B, that is my name. Yes, leo tutakuwa na exclusive interview kwa mfumo wa sauti na msanii wa nyimbo za Injili ambaye anafanya kazi yake ya kumtumikia Mungu kwa upande wa uimbaji, ambao tutampigia simu hapa hapa live. So mimi nikusanue tu kwamba hapo baadaye baadaye tutabongana hapa story live. So cha kufanya kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo na pia hayo maandishi mekundu hapo, maana wengine hauelewi baada ya kusema sijui subscribe. Kwa hiyo bonyeza hayo maandishi mekundu hapo, alafu bonyeza hiyo alama ya kengele, tupia comment hapo chini nitaiona, like pia share. Ehe, alafu kuwa pamoja nasi. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa TONNYB, Tony B, that is my ID name, na hii ni SKG TV Online. Na mtazamaji wa SKG TV Online, tulikwambia kwamba tutakuwa na exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anamtumikia Mungu. So tutakwenda kumfahamu kwa majina pia na pia tutafahamu kuhusiana na historia yake na ameanza kutumikia Mungu kwa muda gani. Historia ndefu tutakuwa naye hapa. Sasa tuko naye live kwa njia ya mawasiliano, nazungumzia sauti. Yes. Kama unanipata vizuri hapo, mtumishi wa Mungu.
Yes, nakupata vizuri.
Haya, tuseme Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kumtumikia Mungu kuna faida.
Amina, kuna faida nyingi.
Ndiyo. Sasa na leo tuko na exclusive interview na wewe. Tunafahamu ya kwamba we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Sasa tukaona sio vyema tu sisi kama watangazaji tufahamu ya kwamba tuna mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia na watu wanataka kufahamu zaidi na pia uendelee kuitangaza Injili zaidi na zaidi.
Asante.
Okay, sawa. Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Febronia John,
Febronia John.
niko Dodoma, ni mzaliwa wa Tabora, mwenyeji wa Sikonge, naishi Dodoma.
Ndio. Kodo. Ndio.
Historia yangu kwa ufupi ya uimbaji.
Ndio.
Historia yangu ya kwa ufupi, nilipata msukumo wa kuimba, nilikuwa nyumbani maisha ya kawaida, nikapata msukumo wa kumwimbia Mungu.
Ndio. Ndio.
Nikapata msukumo wa kumwimbia Mungu, nikaenda studio.
Ndio.
Baada ya kwenda studio, nikakutana na manager wa studio. Nikamwambia mimi naweza kuimba. Akaniambia unaweza kuimba eh. Akaniambia subiri nikutanishe na maproducer wakusikilize. Kwa hiyo akanipeleka kwa maproducer wakanisikiliza.
Ndio.
Wakaniambia hebu imba, unaweza kuimba? Ndio. Hebu imba tenzi. Wakanipa tenzi.
Ndio.
Nikaimba. Nikaimba kama beti moja, baadaye nikapata tu huzuni sana, nikajisikia huzuni, nikaanza kulia. Badala ya kuimba, nikaacha kuimba. Basi nikaachia hapo.
Ndio.
Baadaye akaniambia okay, tumekusikiliza, tunaona una kipaji, unaweza kuimba, lakini unahitaji mwalimu wa kukuelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo nikaondoka hapo, wakaniambia nitakupigia baada ya siku mbili tatu. Kwa hiyo wakapiga, walivyopiga nikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo siku ya kwanza kufanya kazi nikajikuta kile kilio nilichokilia siku hiyo sikukiacha hapo, nikakibeba.
Ndio.
Kwa nini nimelia?
Ndio.
Yes. Kwa hivyo kutoka pale najiuliza kwa nini nimelia. Kwa hiyo tulivyoanza mwanzo nilikuwa pia sijaweza kunani, sijaweza ku yaani nilikuwa nasoma Biblia sana, nilikuwa na vifungu vya Biblia. Kwa hiyo vifungu vya Biblia nilivyokuwa navyo nikawa natafuta hicho kilio nilichokilia.
Ndio.
Nikawa nasoma natafuta kutaka kujua kwa nini nimelia.
Ndio.
Kwa hiyo hata tulipoanza habari ya utunzi wa nyimbo niliyepewa, nikamwambia mwalimu, nataka kujua kwa nini nimelia.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kilio nilichokilia nataka nimwambie Mungu asikilize hiki kilio nilichokilia.
Ndio.
Kwa hiyo kile kilio nilivyokibeba hakikuwa, yani kilikuwa kinaenda kilikuwa kinanipa maswali, kwa nini nimelia? Nataka kuimba ndio, lakini huku kwenye kuimba nataka nimtumikie Mungu kwa namna gani?
Ndio.
E Mungu, sikiliza kilio changu. Na huduma yangu ikaanzia hapo, na wimbo nilianza nao ikawa ni hicho kilio, sikia Kilio.
Naona pia umetoa historia fupi ambayo kidogo ndani yake tunasema ina wito.
Yes.
Ina wito ndani yake.
Ndio.
Na sisi kwa kuwa hapa tuko live kupitia SKG TV online, kwa kuwa wanakusikiliza hapa live sasa, wangependa kufahamu na mimi mwenyewe pia ningependa kufahamu, ulianza kujigundua ya kwamba una kipaji cha kuimba nyimbo za Injili ukiwa na umri gani?
Ndio. Kipaji cha kuimba nimeanza kukigundua kwamba mimi naweza kuimba toka nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kuimba, lakini katika kupenda kuimba kule sikuweza kujiunga na kwaya kwa muda mrefu, kwa sababu pia nilikuwa ni mtu mwenye aibu nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoimba, mtu nikiwa na mtu akinisikiliza nahisi itakuwa nimetoa sauti vibaya. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo sikuwahi, yani kipaji cha kuimba nilikuwa nacho toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kuimba. Kwa hiyo hata walimu wa kwaya makanisani walikuwa wakiniona wanakuja wanawaambia wazazi, mbona huyu anaweza kuimba, hebu mruhusuni aje aimbe kwenye kwaya. Anambia hatumruhusu, hatumkatazi. Nilikuwa na aibu.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kuimba huko kwa sababu nilikuwa na aibu, ila kipaji changu, nimekuwa na kipaji cha uimbaji toka nikiwa mdogo, ila sikuwa na ile historia ya kwenda kuimba kanisani sana kwa sababu nilikuwa na aibu.
Okay.
Yes.
Kwa kumbe safari yako pia ilikuwa na uoga ndani yake.
Aha, kwa hiyo pia kwenye hiyo safari yangu, yani safari ilivyo, yani toka mwanzo wa hiyo safari, mwisho wa siku tunakuta kwa pale kuna wakati. Kwa hiyo wakati ulikuwa hujafika wa Mungu kuanza kunitumia.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa naimba, lakini ilikuwa kuna aibu ndani, ila wakati ulipofika kwamba sasa nataka kuimba, kwa ile njaa ya kutaka kumwimbia Mungu ndio ikajitokeza sasa.
Ndio.
Kwa sasa nikapata msukumo, hiyo aibu nikawa naisukuma na mimi kwamba hapana, lazima niimbe, lazima niimbe, lazima nimwimbie huyu Mungu, lazima nimwimbie Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo safari ilianza hivyo nikiwa bado mdogo, lakini rasmi imeanza 2013 mwishoni.
2013 mwishoni.
Ndio.
Okay. Na umri sasa ndo bado sijasikia umri, ulikuwa labda miaka mingapi?
Kwenye umri, kwenye habari ya kuimba, umri kutoka kwenye miaka 10, 12, yani toka nilipoanza kujitambua, yani nilikuwa nikiimba naweza kuimba.
Enzi za Sunday school.
Sikuwahi kuimba rasmi kwenye Sunday school, sina historia ya kuimba Sunday school, kwenye kwaya kuimba kwa muda mrefu, sina hiyo historia kwa sababu nilikuwa na aibu.
Ndio.
Yes.
Kwa mimi kama mimi nimefanya research labda na kwa wengine ambao wanatutazama, ambao wanatusikiliza hivi sasa. Nimefanya research, nimeona kuna nyimbo zako zina ujumbe ndani yake.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu ya kwamba je, unatunga mwenyewe au kuna namna hapo?
Hapana, nyimbo zangu mimi natunga mwenyewe isipokuwa Sikia Kilio. Nilipoanza na ile Sikia Kilio,
Ndio.
Sikia Kilio nimesema pia kwamba nilianza 2013.
13.
2013.
Yeah.
Hiyo 2013 pale nilipoanza tu nilikuwa ninaweza kusoma neno na kupeleka kwa mwalimu, nikamwambia huu ujumbe ndo nataka uwe kwenye wimbo wangu.
Ndio.
Lakini ule umri wa toka 2013 mwishoni mpaka hii 2020,
Ndio.
hiki kipindi hakikuwa bure, nilikuwa darasani, Mungu alikuwa akinitumia. Sasa hivi ninaweza kutunga mwenyewe, kwa hiyo nyimbo zinazoendelea natunga mwenyewe.
Aha. Ni vizuri. Kama jinsi ambavyo nimekujuza mtazamaji, tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anamtumikia Mungu. Amejitambulisha hapo kwa majina, anaitwa Febronia John ambaye anamtumikia Mungu. Kwa sasa anapatikana Dodoma, lakini pia ni mkazi wa hapa hapa wilayani Sikonge, amezaliwa hapa na pia umemsikia hapo, si ndio? Sasa kwa namna moja ama nyingine, katika uimbaji wako kuna changamoto nyingine ambayo yote labda unaona hii kama inakufanya usiendelee kumtumikia Mungu katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba kile kipindi ambacho nimekaa kutoka yani nilipoingia kwenye kumwimbia Mungu 2013 mwishoni mpaka sasa nilikuwa darasani.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ni mwanafunzi mzuri wa waimbaji waliotangulia, changamoto walizozipitia. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto zozote ninazokutana nazo katika huduma yangu hii naziona ni mtaji.
Ni mtaji.
Ni mtaji kwangu. Kwa hiyo sizioni kama changamoto. Yaani sizioni kama zinaweza zikanipa shida yoyote kwa sababu nimekaa darasani kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kama waliotangulia, yaani mapito walioyapitia. Kwa hiyo umri niliokaa hapo katikati nilikuwa najaribu kuwafuatilia, lakini nikimuuliza Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo chochote ninachokutana nacho mimi mbele yangu ni mtaji. Kwa hiyo nacho kinanifanya nitulie, nimuulize Mungu wangu hapa natakiwa kuendaje.
Ndiyo.
Kwa hiyo silalamiki, namtukuza tu Mungu.
Ndiyo.
Yaani chochote ninachokutana nacho ni mtaji na nakitumia na kinakuwa ni ngazi nzuri, kwa sababu sihangaiki na hicho nachokutana nacho, nahangaika na kumuuliza Mungu hapa napitaje.
Ndiyo. Kwa maelezo hayo najaribu kuona ya kwamba kwa haraka haraka nawaza ya kwamba ni hakika umemtanguliza Mungu katika uimbaji wako wa muziki wa Injili.
Amina.
Ehe, sasa ningependa kufahamu ya kwamba pia ambaye anatusikiliza SKGTV online, kuna wimbo ambao unaitwa Sikia Kilio. Nimeona video yake.
Ndio.
Idea ya video jinsi ambavyo imefanyika ukiwa unaingia kanisani.
Ndio.
Ni idea ilikuwa ya kwako ama ni wewe pamoja na director?
E Mungu, sikia kilio changu.
Ni mimi pamoja na director.
Wazo lilikuja moja kwa moja. Nani alianza kati yenu tafadhali?
Alianza director.
Sawa. Na vipi kuhusiana na hiyo nyimbo, wakati unaitoa changamoto zilikuwa ni wapi? Video.
Yaani changamoto labda ile kutoka location hii kwenda location nyingine, umbali huu kwenda huku, labda na ingine changamoto kubwa ilikuwa ni kupanda mlima.
Nimezungumza hivyo kwa maana kwamba utupe changamoto ama uelezee, ni kwa sababu ya sisi tunafanya mambo mengi, tunajichanganya sehemu nyingi kuhusiana na entertainment. Tumeshakutana na watu wengi sana ambaye anaanza sanaa ya upande hata huu wa nyimbo za Injili. Unakuta anasema akiwa kama hakuna kamera, confidence inakuwepo ni ya kutosha sana. Lakini kamera ikiwepo hapo anaiona, inakuwa ni ngumu sana jinsi kumweka sawa ili acheze na hiyo kamera, atazame kamera na video itoke nzuri kama jinsi ambavyo labda alikuwa anatarajia ama director alivyokuwa amepanga. Sasa ndio maana tukauliza hilo swali kwa upande wako wewe.
Aha, ile swali ndio maana nikasema, yani narudi pale pale kwamba ukimtanguliza Mungu na yani ukimtanguliza Mungu ule uhusika wa namna ya kukutana na unachokutana nacho mbele, yani ile huo muonekano wako wewe anautengeneza yeye.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo hujiandai wewe, unakwenda wewe wanapokutazama, lakini mbele yako amekutangulia Mungu. Kwa hiyo ule uhusika na uhitaji Mungu uonekane mbele ya watazamaji, ni yeye ndo anahusika.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe kwa akili yako huwezi kujitengeneza hivyo, utaigiza, lakini ukimtegemea Mungu kuna namna ya kujiandaa. Unaweza pia kabla hujaenda kwenye hiyo kazi ukaenda mlimani ukawa umejikuta una mfungo hata wa siku moja mbili, ili kumkaribisha Mungu, yeye ndo atangulie.
Ndiyo.
Kwa hiyo akitangulia hakuhitaji kuhangaika na kamera iliyoko mbele.
Okay.
Utakuwa unahangaika na huyu ambaye amekuita kwamba wewe ndio unaujua muonekano unaotaka watu wauone huko, nitengeneze, nitumie kama chombo. Kwa hiyo wakati wanakuelekeza, wewe uko kwenye ibada, moyoni unasema na Mungu wako, na unakuwa unaongea na Mungu akupe huo muonekano.
Ndiyo.
Peke yako huwezi.
Ah, okay.
Naposema kwamba hizo changamoto kubwa sijakutana nazo kiivo, kwa sababu na nilikuwa namtegemea, yaani muonekano nilikuwa nautazamia kutoka kwa Mungu, sio kwa director sana.
Ndiyo.
Maana yake hata nilipokuwa naambiwa angalia mbele, najikuta siangalii mbele, sihangaiki na kamera, nahangaika na huyu ninayemwimbia.
Ndiyo. Aha, okay.
Angalia mbele. Baadaye mwenyewe akakubali, akasema sawa, hivi ulivyotoka ni sawa. Kwa hiyo mtanguliza Mungu anakupa huo muonekano unaotakiwa mbele ya watazamaji, angalau huo ujumbe ufike kwa namna ambayo Mungu anataka uwafikie.
Ndiyo. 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 Okay. Kama jinsi ambavyo tumekujuza ya kwamba tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anamtumikia Mungu, anafanya muziki wa Injili kuendeleza wanasema zaidi maneno ya Mungu matakatifu menyewe. Sasa na leo hii ni exclusive interview ambayo tunafanya naye hapa SKGTV Online, na anaitwa Febronia John ambaye tuko naye hapa live, nadhani unamsikia live, si ndio? Sasa kwa kumalizia malizia, mtumishi wa Mungu,
Ndio.
katika YouTube channel yako nimepita,
Ndio.
nafikiri hata na yule ambaye anatutazama hapa na kutusikia, naye baadaye anaweza akapata muda, na hata sio muda, hata sasa tu anaweza akawa anapita huko naye anatazama, labda naye anaweza akawa na swali kama langu.
Ndio.
Nimekuta una kazi ziko tatu.
Ndio.
Kuna kazi tatu, video moja pamoja na audio ni mbili.
Ndio.
Yes. Sasa ni kwamba ndo umeanza na nyimbo hizo tu au kuna zingine zinakuja wakae mkao wa kula, ama ni zingine zishagatoka ila bado tu haujazirelease, yani kuziachia?
Zingine zinakuja wakae tu mkao wa kula.
Ndio. Lakini chakula cha Bwana.
Wakae mkao wa kula chakula cha rohoni, ili waponi.
Ndio.
Wakipona rohoni wanapata taa ya miguu. Maana yake ukipona rohoni unakuwa salama.
Ndio.
Kwa hiyo watashiba rohoni, wanapotembea inakuwa ni taa ya miguu yao, baada ya kuwa wameshiba hicho chakula cha rohoni, kinawatanguliza huko safarini kwao salama.
Ndio. Aha. Okay. Na naona unajieleza vizuri kwa confidence ya kutosha, kwa sababu ndani yako kuna Mungu na ndani yako kuna Roho Mtakatifu anakuongoza.
Amina.
Kwa sababu mimi tu hapa niko studio na wewe uko mbali, lakini najisikia kama faraja kidogo.
Ndio.
Nafikiri kwa yule ambaye anatutazama na kutusikiliza, una cheo gani kwa upande wa kanisani kule?
Kanisani.
Ndiyo.
Kanisani kwa sasa sina cheo chochote, ni muumini wa kawaida ambaye nikienda kanisani
Ndiyo.
ni kazi yangu ni kuingia na kumtafuta Mungu kwenye madhabahu ya kanisa.
Ni kumtafuta Mungu.
Kwenye madhabahu nikiingia, kazi yangu ni kumtafuta Mungu tu. Kwa hiyo sina cheo chochote kanisani, ni muumini kama muumini wengine.
Okay. Okay.
Ndio.
Aha, sasa mi nafikiri kama labda kuna lolote unaweza ukawaambia kabla sijakupa wasaa mwingine wa kuwaambia kitu kuhusiana na kazi yako ya muziki.
Kuambia
Ndiyo.
watazamaji na wasikilizaji huko, nachoweza kuwaambia ni kwamba napenda tu kuwatia moyo wa waimbaji. Kuna waimbaji kizi wengi ambao wanatamani kumwimbia Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
asiogope kuchelewa kutoka, kwamba ameimba labda na mwaka mmoja akajiona amekakaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo anapokuwa ana wito wa kumwimbia Mungu, una wito wa kumwimbia Mungu,
Ndiyo. Ndiyo.
Pia huwa ana muda wake wa kukuandaa ili anapokusemesha umsikilize.
Mm.
Hiyo haijalishi wamekaa mwaka mmoja,
Ndiyo.
miaka miwili,
Ndiyo.
kinachotakiwa tu wamsikilize Mungu, na changamoto zozote wanazokutana nazo wasizitazame kwa jicho la kulalamika, wazitazame kwa jicho la pili ili wajifunze.
Mm. Ndiyo.
Manake huyu Mungu wetu, hasa huyu Yesu, ni mwalimu mpole sana na hachoki. Kwa hiyo wanapokutana na changamoto zozote, tazame kwa jicho la pili, ni darasa lao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo unapochelewa, kuna namna Mungu anakuandaa ili uibebe huduma sawa sawa.
Ndiyo.
Hicho ndo naweza kusema, lakini pia kwenye umesema utanipa wakati mwingine niishie hapa.
Okay, yes, huyo ni Febronia John ambaye niko naye hapa na yes, bado naendelea kuitazama SKG TV Online. Yes, na hapa tuko live na hii ni exclusive interview kwa mara ya kwanza. Mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa upande wa kufanya kazi ya muziki, na pia kueneza neno lake, si ndio? Sasa kama unanipata huko tena mtumishi?
Ndiyo, nakupata vizuri.
Yes. Sasa kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia kazi zako kwenye social media zako, kwenye mitandao nafikiri wanakupataje?
Kwenye social media, YouTube napatikana kwa Febronia Ministry.
Ndiyo. Febronia Ministry.
Febronia Ministry.
Ndiyo.
Yaani kwenye YouTube channel ni Febronia Ministry.
Ndiyo.
Jina langu ukiandika Febronia John unanipata hivyo hivyo.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo ukienda Facebook ni Febronia Ministry, ukienda Instagram ni Febronia Ministry.
Ndiyo.
Katika yes.
Ah, okay. Sawa. Basi nafikiri watasubscribe kwa kutosha sana kwa sababu kazi zako ndani yake zina ujumbe sana. Zina ujumbe sana. Na unajitahidi katika utunzi.
Namshukuru Mungu, msiache kuniombea pia.
Tuombeane, tuombeane. Kwa sababu changamoto ni nyingi, tuombeane na pia tumtangulize Mungu.
Yes, kutiana moyo pia. Tukimtanguliza Mungu tutafika tu. Hakuna jambo gumu ambalo limemshinda.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumtangulize kweli kweli, yaani tumuweke ndani ya moyo, tusimuweke mdomoni.
Ndiyo.
Mtaja mdomoni tu, tumuweke, tumuishi.
Ndiyo.
Atafanya.
Aha.
Ndio.
Okay. Labda sasa na nafikiri na muda wetu kama vile unakuwa unasogea sogea. Yes, bado tuko na Febronia John ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa kabla hatujaachana hapa kwa kuwasiliana, labda niseme utupe neno, usiondoke hivi hivi. Utupe neno.
Oho, neno langu mimi nachotaka kusema ni kwamba mtangulize tu Mungu, lakini pia Mungu tumuite atembee na sisi kwenye maisha yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kutembea na sisi kwenye maisha yetu, kwenye jambo lolote. Kwa mfano wewe hapo ni mtangazaji, kuna ndoto ambazo unazo za kuwa kama mtangazaji fulani mkubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mtangazaji fulani mkubwa huko alikofika naye kuna mahali alikoanzia. Kwa hiyo zile ndoto zako umuishi kama alivyofanya Mungu alipokuwa anamwambia kwamba alikuwa anamwambia Joshua, kijiti hiki umekabidhiwa na Musa mtumishi wangu ambaye nilianza naye safari mpaka hapa alipolifikisha hili kundi, wewe hiki kijiti utakishika wewe.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Joshua alihofu sana, akasema mimi nitaweza? Ni kama vile waimbaji, hivi mimi naweza nikawa kama fulani, sasa nikawa kama mtangazaji fulani.
Mm.
Akamwambia kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa wewe pia.
Mm.
Kwa hiyo yuko na sisi, haijalishi tunaanza, tutakuwa kama huko tunakotamani, yaani tutafika huko tunakotamani kufika, lakini tunatakiwa kuheshimu Mungu, kumuishi Mungu, atembee na sisi.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Tusimuweke Mungu mdomoni, tumseme tu, tuonekane kwa watu tunamtaja sana huyu Mungu ambaye huyu mlokole sana.
Muweke ndani ya moyo matendo yetu na hofu, yani tusijiinue, tumuhofu Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukimhofu Mungu na kumtanguliza yeye, mambo yetu yatakwenda sawasawa na tunavyoyaomba yaende, kwa sababu tuna hofu ya Mungu na tunamuomba Mungu atutangulie. Kwa hiyo chochote tutakachokutana na chochote mbele ya safari yetu, yupo Mungu kutupigania kwanza.
Ndio.
Sisi tutapita salama kwa sababu tumechukua muda wa kumhofu, kumuomba na kumtumikia. Tukimhofu tu yeye ndo atutangulia. Kwa hiyo hakuna jambo litatukwamisha. Inaweza likatuchelewesha labda sekunde mbili, lakini tutapita. Mungu tu.
Okay, inakuwa iko vizuri sana. Sasa maana naona kama bado nataka niendelee kufanya mahojiano na wewe, lakini naona pia na muda wetu. Sasa labda niseme labda kama kuna namba ya simu inaweza ikapatikana, kama kuna wengine wanaweza wakawa wanataka wawasiliane na wewe.
Sawa, namba yangu ya simu ni 0783
0783
00
00
33
33
77.
77. Yes.
Yeah, hiyo ndo.
Sasa wakipiga moja kwa moja wanakupata ama ndo kuna uongozi upo watawasiliana nao?
Wakipiga moja kwa moja watakutana na uongozi, nikiwepo mahali hapo wanakutana na mimi moja kwa moja. Kwa hiyo watarajie pia kukutana na uongozi.
Ndio.
Ehe, ambao wataongea nao badala yangu, mimi nitakukuta, lakini nikiwepo hapa hapo nitakuwa online.
Sawa, inakuwa inapendeza sana. Labda tuwakumbushe tu jina lako tena.
Amina. Mimi naitwa Febronia John, niko Dodoma. Nawakaribisha sana Dodoma.
Tunashukuru sana.
Ni makao makuu, karibuni.
Okay. Asante sana, inakuwa inapendeza sana. Wakati tutakuwa tunakuhitaji wakati mwingine, usisite kuwa pamoja nasi.
Asante sana, nawashukuru. Mungu awabariki na aendelee kuwainua zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Asante sana. Karibu sana SKG TV online.
Amina, asante sana.
Aya, asante. Kama jinsi ambavyo tulikwambia kwamba tulikuwa tunafanya interview, exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa mimi nafikiri tutakutana time nyingine tena. Endelea kuwa pamoja nasi SKG TV online. So cha kufanya tu kama bado hujasubscribe, bonyeza yale maandishi mekundu pale, ile bonyeza alama ya kusubscribe pale, alafu bonyeza alama ya kengele. Acha jumbe yako hapo chini, sisi tutaufanyia kazi. Pia like, comment, usisahau kushare. Lakini vile vile mimi naitwa TONNYB, Tony B, that is my name kutokea hapa SKG TV Online. Lakini sikuwa peke yangu, nyuma ya kamera yuko Robbie Master, lakini pia fundi mitambo yuko Mchafuzi Graphics, ndio nilikuwa naye hapa kwa siku ya leo. So tukutane muda wengine, endelea kuwa pamoja nasi na hii SKG TV Online. Asante.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.